Na hivyo basi sisi hapa ni kukueleza tu yale ambayo yanajitokeza, lakini picha ambazo ziko tukiangalia maeneo ya Nyeri, tukiangalia maeneo ya katikati ya jiji la Nairobi, ni kwamba kuna vikosi vya maafisa wa polisi, hususan polisi wa kukabiliana na fujo ambao wamekita kambi maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapiga doria. Na mtazamaji, ndio hali hiyo kutoka kaunti ya Mombasa. Tutakuwa tunarejea pale baadaye kidogo, lakini kwa sasa nataka tufululize hadi maeneo ya Nyanza, ni kaunti ya Kisumu. Mwanahabari Bramwell Bwire yuko pale. Bramwell Bwire, waandamanaji wamejitokeza leo hii maeneo hayo ya Kisumu?
Shukran sana Wakesho. Just tutulie kidogo, tutulie kidogo. Wakesho, hapa ni katikati mwa jiji la Kisumu. Tayari maandamano haya yameanza kushika kasi, vijana wameisha jitokeza kwa wingi, na hapa tulipo ni katika ule mviringo wa Kisumu ambapo vijana hawa wameisha kongamana kwa wingi hapa ili kuweza tu kupaza sauti zao, kuweza kutoa tetesi zao, lalama zao kwamba lazima waweze kusikizwa. Wakesho, hali tete kidogo hapa, hali tete kidogo hapa, hali tete kidogo hapa, ambapo tunajaribu kuweza kuwadhibiti vijana hawa ili tuweze kupata nafasi ya kutathmini na kueleza mtazamaji hususan nini ambacho kinajiri katikati mwa jiji hili la Kisumu. Hapa ni katika ule mviringo wa shule ya vijana ya shule ya upili ya vijana ya Kisumu, ambapo vijana wale walianzia mwendo mapema upande ule wa Kondele, na sasa kuna kundi la pili la vijana ambalo linakuja hadi sehemu hii. Vijana hawa wameishafika hapa, maafisa wa polisi nao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba hii ndio sehemu ya mwisho ambayo vijana hawa watakuwa wanapita kabla hawajaingia katikati mwa jiji la Kisumu. Kwa hivyo inakuwa ni tutulie kidogo, tutulie kidogo, tutulie kidogo tu, dakika moja tu, tutulie kidogo tu. Kwa hivyo Wakesho, mambo haya yamekuwa hivi kwa muda ambao asubuhi hakuja kuwa hivi, kulikuwepo na hali na viwango vya juu vya utulivu, lakini vijana hawa wameshafika hapa, wanaoeleza maafisa wa usalama kwamba sisi hamna tatizo na nyinyi, tatizo letu kubwa ni kuweza kupasha ujumbe wetu ili Rais William Ruto na serikali yake waweze kung'atuka mamlakani. Kumbuka vijana hawa wamekuwa mwanzo wakilalama kwamba lazima ule mswada wa fedha uweze kuondolewa, swala ambalo limekuwa likizua tumbo joto. Akaridhia Rais William Ruto akaondoa ule mswada kikamilifu. Sasa wamebadilisha mkondo, wanasema kwamba lazima ile serikali ya Rais William Ruto iweze kung'atuka mamlakani, ndipo waweze kutulia kikamilifu, waweze kutulia, ndipo wataridhia. Wanasema kwamba kuna mengi ambayo wanataka waweze kufanyiwa, kuna mambo mengi ambayo wanataka waweze kufanyiwa ili wacha tumsikize huyu, unasemaje?
Mimi nasema hivi. Kuna wenye walitoka kwa Nyanza ati wanajifanya ati they are representative of Nyanza Gen Z. Hatuna sisi kama Gen Z hatuna representative.
Sisi tunasema kihivi, tuko independent na tumeamua Ruto lazima uende, na kama huwezi enda utekelezee uchumi ikuwe vizuri. Uchumi ni mbaya, tunaumia, na kama si hivyo sisi tutaendelea kuandamana. Na kama unataka kuongea na leaders of Gen Z, kama unataka kuongea na leaders of Gen Z, tuko every ghetto, every ghetto kuna representative. Unaona, every ghetto kuna representative.
Ni baadhi tu ya lalama zao zile. Wa kesho kuna kundi la pili la vijana ambalo linaingia hasa mtaani. Unaona kundi hili la vijana ambalo limekuwa likitoka Kondele na sasa limeweza kuingia katikati mwa jiji la Kisumu, japo maafisa wa usalama wameweza kusimama kwa umbali kidogo. Anavyoonyesha mpiga picha wangu Dan ni kwamba hili kundi la pili la vijana limeshatokea upande wa Kondele na sasa limeweza kupata mwingilio katikati mwa jiji hili la Kisumu. Ni hali tete tayari pale anavyoonyesha, wameshafunga ile ni barabara kuu ya kutoka ile ni barabara kuu ya Kisumu kuelekea Nairobi. Hawa vijana wameshafika hapa na basi sasa
Uko live.
Wakesho hawa vijana sasa wanafululiza moja kwa moja kuelekea upande wa ikulu ndogo ya Kisumu. Wameisha kongamana kwa wingi. Maafisa wa polisi wapo upande ule wa pili wanaokwenda, lakini tutakuwa tunafuata kwa karibu kuona iwapo watarushiwa vitoza machozi kuweza kuwazuia kuingia katika ikulu ndogo ya hapa Kisumu, ama mambo yatakuwaje. Lakini hivi haikuwa hivi kwa takriban lisali moja, saa moja ambalo imepita, hali ilikuwa imetulia hapa, lakini sasa ni kwamba hakueleweki. Vijana wameshafika kwa wingi na wanaendelea moja kwa moja kufululiza safari yao wakielekea katika ikulu ya Kisumu. Lakini ndo mambo yalivyo, tunafuata kwa karibu tu kuweza kujua hawa vijana watasemaje. Tunafuatilia kwa karibu kuweza kujua hawa vijana watafanyaje.
Naam, bila shaka mtazamaji, tumekuwa moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu. Ni mojawapo wa maeneo ambayo tayari maandamano haya yanaonekana kupamba moto, kushika kasi. Waandamanaji hapo wamejitokeza kwa wingi, wanapaza sauti zao waziwazi, na anavyotuarifu mwanahabari mwenzangu Bramu.